Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Dr. Haji aka Babu, mtaalamu wa tiba asili Tanzania. Naendelea kuwapa mafunzo au elimu kuhusu O. Maajabu ya herufi O namba 4. O ina maajabu mengi na makubwa kama nilivyokwisha kuhadisia katika klipu zilizopita. Usisahau kusubscribe. Kuna mtu alikuwa anasema kusubscribe. Sasa usisahau kusubscribe ili kuweza kupata klipu zangu mbalimbali kwa ajili ya maajabu ya O, maajabu ya mbazi, maajabu ya mishumaa na vitu kama hivyo. Sasa tunaingia, bado tunaendelea katika maajabu ya O. Hii pentagram nilisimulia kidogo, lakini katika hii pentagram unaweza ukatengeneza mishumaa. Mishumaa unatengeneza mishumaa miwili meupe, moja mweusi, moja mwekundu, moja wa kijani. Kisha katikati ya O hiyo chukua pete aina yoyote iweke pale katikati ya O. Tayari umeshatengeneza pentagram. Kisha anza kufanya ibada ya kuita kiumbe ili aweze kuingia ndani ya ile pete. Sasa pale unatengeneza pete ya ajabu. Baada ya hapo utaanza kumtaja kiumbe unayemhitaji. Mfano, unahitaji kumtumia Beduhi. Utamtumia Beduhi kwa kumtaja mara 1000. Utamtaja mara 1000 kila siku usiku. Unawasha mishumaa yako, unamtaja. Ukishamaliza ile 1000 unaizima hiyo mishumaa, unaacha pentagram yako namna hiyo na pete yako iache hapo hapo. Halafu unapokuwa unafanyia hilo zoezi lako iwe ndani ya kile kile chumba unachokilala. Kisha ukitaka kulala, zima taa zote, funga vizuri mlango, madirisha, pasiweze kupita mwanga mwingi, ili iweze kukusaidia katika kupata mawasiliano baina ya wewe na yule kiumbe. Ana uwezo wa kuja katika usingizi na akakuelewesha kwamba unayeniita mimi sistahiki kuingia katika ipete, anayestahiki kuingia katika ipete ni fulani. Basi pale utakuwa umeshapata njia zaidi ya kuweza kukusaidia kuita kiumbe mwingine. Haya ni maajabu ya O, uchawi wa kutumia O. Usisahau kusubscribe ili kuweza kupata vipindi vyangu vingine vya kuhusu herufi zote 1 mpaka 9 mpaka O. Nimeanzia juu na shuka 9 na kuja 8 na kuja 7 na kuja 6 na kuja 5 mpaka kamoja, yani moja. Asante sana. Naitwa Dr. Haji aka Babu, mtaalamu wa tiba za asili Tanzania. Pia ni mtunzi na ni muuzaji wa vitabu vya tiba na elimu mbalimbali, elimu za viumbe na kadhalika. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.